Mwaka huu Mheshimiwa Rais ulituambia unataka shughuli ya aina yake, na ni kweli kutokana na hali ya nchi ilivyo, maendeleo ni makubwa sana. Mheshimiwa, kwa mara ya kwanza maadhimisho haya tulianza shughuli zake tarehe 20 Disemba na hadi leo tarehe 12. Mheshimiwa, tumetumia siku 22 za kufungua miradi, kuweka mawe ya msingi na kufanya uzinduzi pamoja na matukio mbalimbali. Mheshimiwa, haijawahi kutokea tokea mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaanze mwaka 1964. Wewe pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia pamoja na serikali zetu zote mbili mnafanya kazi kubwa na Watanzania na Wazanzibari. Mheshimiwa, tuseme tutaendelea kuyaenzi mapinduzi matukufu, tutaendelea kuyalinda mapinduzi matukufu na tutahakikisha kwamba mapinduzi haya yanaendelea kubaki milele na milele, tukiamini mapinduzi haya yametuunganisha na yametutoa katika mateso na manyanyaso ya mkoloni, na leo tunajisifia maendeleo makubwa, na kila siku zikienda mbele tunaendelea kupata maendeleo makubwa. Mheshimiwa Rais, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wageni wetu wote waalikwa wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi ambao wamekuja kuungana nasi kutokana na mwaliko wako. Lakini pia niwashukuru sana Mheshimiwa, kamati yetu ya maadhimisho, mimi nikiwa mwenyekiti wao. Kauli mbiu yetu Mheshimiwa mwaka huu tunasema tuimarishe uchumi, amani na upendo kwa maendeleo ya nchi yetu. Tumeona maendeleo makubwa na namna mambo ya kisasa ambayo yamepita leo, na tokea tumeanza Mheshimiwa, tumekuwa tukifanya kazi kubwa na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukushukuru. Tokea tarehe 20 tumeanza, kila siku ndani ya siku 22 hakuna siku ambayo umetulia wewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kila siku mnaendelea kufungua miradi, kuweka mawe ya msingi na kuzindua. Lakini pia yako matukio mengine muhimu mlikuwa mnashiriki kuyafanya. Mheshimiwa, tunakushukuruni sana, asanteni sana na hongereni sana. Mheshimiwa, tukuahidi tutaendelea kukuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuhakikisha kuona kwamba Watanzania wanaendelea kukuamini na kukuunga mkono wewe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi ipo salama na Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ipo salama.